Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18 ya jina la Mwenyezi Mungu. Tumeona pia tuzungumzie kile ambacho kilichotokea kwa baadhi ya watu na viongozi mbalimbali, lakini kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwape pole wafiwa, hasa familia ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mheshimiwa Magufuli. Mungu awape moyo wa subira, lakini pia iwe sababu ya sisi kushikamana kama taifa na kufanya mengi mazuri zaidi ya yale ambayo aliyofanya. Lakini pia turudi kwenye pointi kwamba kilichoongelewa na Bwana Selemani ama Afande Sele ni kitu ambacho kilienda over, lakini kwenye mizani kila kinachoongelewa huwa kinapimwa kwamba lengo lake ni nini. Lakini kuna watu pia ambao walitoa hukumu mbalimbali zikiwemo hukumu ambazo pengine zimeenda zaidi ya vile ambavyo pengine ilistahiki. Kwa hiyo sisi kama Maajabu 18 tumekuwa tunajishughulisha na shughuli zetu ambazo pia zinahusisha jina la Mwenyezi Mungu direct, na watu wanaona matokeo mbalimbali na ni mengi ambayo tumeyafanya yakiwemo pia ya COVID-19. Kwa hiyo nini maana yake? Ni kwa sababu moja, tumeguswa na kile ambacho tumekiona na tukasema pia tukizungumzie. Kwanza tupende kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukirudi kwa Mungu tunapata picha kamili. Cha kwanza hakuna kitu kibaya kama kutokuelewa jambo. Lazima tujue kwamba huyu bwana Afande Sele yeye anamwamini Mungu gani. Kwa hiyo inawezekana kwa namna ambavyo yeye anaamini kupitia Mungu wake, kwamba na namna ambavyo alimuomba Mungu wake kwa kile ambacho alichokisema, kwamba kaona Mungu wake kaenda kinyume na utaratibu ama na vile ambavyo yeye aliamini. Kwa hiyo kama alikusudia Mungu wake, bado hana athari kwa watu wengine, kwa sababu huyo ni Mungu wake. Lakini kuna watu pia wanaamini Mungu Baba na kuna watu wanaamini Mungu Mwana, na kuna watu wanaamini Mungu Roho Mtakatifu, lakini kuna watu wanaoamini pia Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na chochote, yani hafanani na Mungu yoyote. Kwa hiyo kama afande angekuwa amegusa moja katika miungu wa wengine, huyu angeingia moja kwa moja kwenye makosa. Lakini pia kama amegusa Mungu wa watu ama imani fulani na akawa amewaathiri, bado kuna nafasi. Mungu anatufundisha kwenye Qur'ani, fadhakir, tukumbushane, fa inna dhikri tanfa'ul mu'minin, kwamba hakika ya kukumbusha kuna wafaa na kuna wazindua watu wanaomwamini Mungu. Lakini si hivyo tu, tujikumbushe kwa Mtume swalla sallam amepigwa akitangaza dini ya Mwenyezi Mungu hadi akang'oka meno lakini bado Mtume swalla sallam aliwaombea wale ambao walompiga Mwenyezi Mungu awaongoze, lakini ndani ya migongo yao wale walitoka wacha wema, waja wa Mwenyezi Mungu ni wema, walitoka wacha Mungu, walitoka maimamu mbalimbali ambao walipigania dini ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukabahatika kujua kupitia wale ambao waliompiga Mtume swalla sallam. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukalipokea jambo, mtangulize Mungu ili uweze kupata nini cha kuongea. Lakini si hivyo tu, tunajifunza vitu vingi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama kuna muadhibina hata nabatha rasul, kwamba Mungu hawezi kumwangamiza mtu hadi ujumbe ufike. Na ndio maana nimefurahi sana baada ya kuona klipu hiyo akiomba radhi. Maana yake alikuwa ameenda over kwa sababu ya kile kilichotokea. Kwa hiyo tujifunze kuwa na subira na kutazama Mungu amesema nini kwa tukio husika. Lakini bado pia sisi kama Waislamu tuna mamlaka ambayo inatuwakilisha kiimani. Kwa hiyo pale ambapo tunaona kuna kitu ambacho kimeenda kinyume, basi twende kwenye mamlaka yetu, kwa viongozi wetu. Mungu anasema atullah wa atu rasul wa ulul amri minkum. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuwauliza wale ambao ni viongozi wetu juu ya kile kilichotokea, ili tupate fatwa nzuri ambazo hazitoligawa taifa, fatwa ambazo hazitotugawanya lakini fatwa ambazo zitatutengenezea imani zetu ziwe hai.
Kwa mfano kwa kile ambacho kiliongelewa na baadhi ya watu, mimi niliamini tu kwamba Afande Sele ataishi na Ramadhani itafika na zaidi ya Ramadhani hadi pale ambapo Mungu amempangia siku zake, kwa sababu kuna mambo Mungu yanatokea, yanapotokea yanatufundisha sisi turudi kwa Mwenyezi Mungu, na hizi ni nafasi ambazo watu ambao wamepewa dhamana ya kufikisha imani. Huu ni mmomonyoko wa imani. Watu imani ya Mwenyezi Mungu kidogo hawajaielewa vizuri. Kwa hiyo bado viongozi wetu wana nafasi kubwa sana ya kuendelea kutulea kiimani ili tusiwe watu ambao pengine tukaja kutoka kwenye mstari. Kwa hiyo mimi kama Maajabu 18 ambao pia tunajishughulisha na jina la Mwenyezi Mungu, tukaona hapana, ni vizuri zaidi tuongee na sisi neno ambalo pengine jamii watajifunza ama watapata faida kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo ni hayo tu, na pale ambapo pengine kuna mtu yeyote ambaye anahisi inawezekana tumekosea, sisi hatuna elimu. Siku zote tunasema sisi ni maamuma, tunaomba radhi aweze kutusamehe, lakini kama ameelewa kupitia aya hiyo ambayo ama baadhi ya maneno hayo ambayo tumeyasema ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume, basi ni vizuri zaidi ya tufanye tushikamane, na wala si kwa nia yoyote, ni kwa sababu sisi tumeguswa kupitia huduma ambayo tunaitoa. Lakini pia jamani, kama Watanzania tushikamane na tumfikirie huyu kiongozi ambaye alikuwa ni picha kwa taifa letu, lakini pia kwa Tanzania na kwa dunia nzima. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.